Tu kwamba tukapata kuandamana pamoja, tufungue katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter number 4, tusome mstari ule wa 11. Revelation chapter number 4 verse 11, tusome. Neno linasema hivi: umestahili wewe Bwana na nitarudia, Revelation chapter 4 verse 11. Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliye viumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Aha, naamini hapo tunaona Biblia inazungumza wale the viumbe 24 ama the 24 elders ambao wanazunguka kiti cha enzi. Biblia inasema kwamba wanamwabudu aliyeketi katika kile kiti cha enzi, wanamwambia wastahili wewe ambaye uliyekuweko, yupo na ambao utazidi kuwepo. Na wanamwabudu, wanamwambia wanastahili, wanazungumza maneno ya kumwabudu Mungu. Kwa hivyo maombi, katika maombi utakuta kwamba kuna kuabudu katika maombi. Na nataka pia tunapoendelea kuangalia hilo jambo, tuangalie mambo manne ambayo yapo katika maombi. In the space tunaitanga ACT.
Ndio.
A C T S. Na yana kile yanamaanisha. Na A inasimamia adoration.
Ndio.
Pia wiki mbili imepita tuliongea haya mambo. Adoration ni ile a selfish kind of prayer. Yeah, because it is primarily for God. Ni ile aina ya maombi ambayo haina ubinafsi. Maombi ya aina hiyo unaipatia kwa Mungu. Ni wakati unasema we Mungu unastahili, kama vile tumesoma katika hicho kitabu cha Ufunuo ya kwamba the 24 elders wanamwabudu. Hawaabudu kingi, hawaongei juu ya mwingine. They are only talking about Jesus. Wanaambia unastahili,
heshima, unastahili uweza. Ndio.
Yeah. Na unaona maombi ya aina hii ni ya muhimu sana kwa sababu yanaweka msingi uhusiano wetu na Mungu. Na wakati unafanya maombi ya aina hii ni ya kwamba unatafakari ukuu wake, unatafakari nguvu zake, unatafakari about his majesty and his sovereignty. Kwa hivyo hii ni maombi ambayo haina ubinafsi.
Ndio.
Na tunaweza kuangalia pia katika kitabu cha kama First Chronicles chapter 29 verse 11, ama Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29 na mstari wa 11. Tunaona pia this kind of prayer ambayo is a selfless kind of prayer ambayo inapeanwa kwa Mungu.
First Chronicles
ya 29 na verse 11.
Verse 11, Mambo ya Nyakati wa Kwanza ama Mambo ya Nyakati ya Kwanza mlango ule wa 29 mstari ule wa 11. Tusome pamoja nawe mstari ule wa 11. Neno linasema hivi katika First Chronicles chapter number 29 verse 11. E Bwana, tusome. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote.
Amen. Si umesikia hapo kasisi, hakujatajwa mtu yeyote.
Ndio.
Wanaongea kuhusu Mungu, wewe ni mkuu, vitu vyote ni vyako.
Ndio.
Yani they are just magnifying God.
God. Yes.
They are talking about God. So hii ni ombi ambalo inapewa Mungu, anapewa usifa, anapewa utukufu. Na wakati unafanya hivyo una establish uhusiano wako na Mungu.
Ndio.
Hallelujah. Na mimi napenda hii ombi kwa sababu ni ombi ambalo, let me tell you, wakati unampatia Mungu sifa, unapatia utukufu.
Amen.
Mwimbaji mwingine alisema kwamba yeye hushuka, yeye hutukuka, na anapotukuzwa He comes down na anafanya hata mambo ambayo ulikuwa unahitaji hata kabla haujamwelezea, kwa sababu jambo la kwanza umeanza katika kumpa sifa, utukufu, kumwelezea ni nani, jinsi unampenda, jinsi unamuenzi, ukuu wake, mamlaka yake. Nakwambia msikilizaji wangu, ukijifunza aina ya maombi aina hiyo, nakwambia you'll be more than a conqueror.
Amen.
Jambo la pili, C inasimamia confession ama kuungama dhambi zetu.
Ndio.
Kuungama baada ya kumtukuza, kumwabudu Bwana, kumpa sifa, kumpa utukufu, the next step is confession. Confession is making sure every known sin is acknowledged to God and forsaken. Ya ni kutambua kila dhambi katika maisha yetu.
Ndio.
Tunaitambua na tunaiacha na tunaiungama mbele za Bwana, na tunajua kwamba hili neno confession linamaanisha agreeing together with ni kukubaliana. Apply this to prayer and agree with God about sin in your life. Ni kukubaliana na Mungu na kukubali ya kwamba nimetenda dhambi.
Ndio.
Ndani yako na dhambi. Nataka tusomee Yohana wa kwanza sura ya kwanza ama barua ya Yohana wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 9 inaongea kuhusu tunakubali ndani yetu tuko na dhambi, na baada ya kukubali tunaungama, na tukiungama hapo ndipo Mungu anatusamehea na anatuondolea kila udhalimu. Naomba utusomee
Barua ya waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza, tusome mstari wa
Mstari wa 9.
Wa 9. First John chapter 1 verse 9. Tusome katika kile kitabu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Nitarudia barua ama waraka wa kwanza wa Yohana, tusome mle mlango wa kwanza mstari wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu.
Hebu endelea kusoma.
Haya, kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo ndani mwetu.
Ya, unasikia Yohana anasema hapo, hiyo mstari wa 12 umesema kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya na ukweli haumo ndani yetu.
Ndio. Ndio.
Lakini maandiko yanasema kwamba tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki.
Ndio.
God is justice. Lakini tunahitajika kwanza kukubali we are sinners.
Ndio.
Na kuungama dhambi zetu, ndio ili Mungu atusamehe, na Biblia inasema kwamba atuondolee kila udhalimu, atukomboe kutokana na unrighteousness. So our God is faithful, our God is just. So ni vizuri tunapoenda mbele za Mungu tuna confess, tunakubali we are sinners, tunakubali tumekosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tusipofanya hivyo maombi yetu hayatakubalika.
Ndio.
Na sisi, unajua kasisi ni wenye dhambi waliosamehewa. Sinners who have been forgiven their sins.
Forgiven.
So unaposoma Zaburi 66 mstari wa 18, Daudi anasema hivi, kama ningalificha dhambi ndani yangu, Bwana asingalisikia maombi yangu. Kwa hivyo inakwambia namna gani sin inaweza kufanya Mungu, ama si inaweza, inafanya Mungu asisikie maombi yetu.
Inafanya.
Maana huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye he was a prayer warrior, he was a worshipper, he was a king, na anasema kwamba ni kama ningelificha dhambi ndani ya maisha yangu, Mungu angesikia maombi yangu. But it seems ya kwamba Mungu alisikia maombi yake baada ya yeye kuungama na kutubu.
Yes. Kuungama.
So msikilizaji wangu, nataka kukusaidia ya kwamba njia moja ya maombi yetu kukubalika ni kukubali tumemkosea Mungu na tunapomwendea tunaziungama dhambi zetu.
Mm. Mm.
Biblia imetuambia kwamba yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehea na atatuondolea kila udhalimu.
Ndio. Mm.
Mungu akawaambia wana wa Israeli, unaposoma kitabu cha Isaia, Isaia 59 na mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio. Mm. Mm.
Ningetaka utusomee kwa ajili ya msikilizaji wangu. Wakati mwingine huwa ninakimbia because of time, lakini ningetaka pia utusomee hiyo ili msikilizaji wetu apate kuandamana pamoja nasi.
Mm.
Isaia 59 verse 1 and 2.
And two. Tufungue katika kitabu kile cha Nabii Isaya mlango ule wa 59.
Yeah.
Tutasoma mistari ya kwanza miwili pale. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia.
Unasikia vile naambia wana wa Israeli kuhusu ya kwamba mkono wangu si ya kwamba hauwezi ukawaokoa, na sikio langu sio ati ya kwamba ni kiziwi.
Mm. Mm. Mhm. Ehe.
Yeye ana uwezo wa kuokoa kupitia mkono wake na kusikia, lakini kile kimezuia Mungu asifanye hivyo, anawaambia wana wa Israeli, ni kwa sababu ya maovu yenu.
Na anasikia pia. Mm. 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 Mhm.
Nataka kuzungumza na msikilizaji kuambia kwamba Mungu ana nguvu za kuokoa.
Mm.
Mungu ana sikio la kusikia maombi yetu, lakini kile kinasababisha maombi yetu yasiende through ni kwa sababu ya maovu yetu.
Mm. Mm.
Lakini pia ametupa suluhu ya kwamba tukijua, tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, ya kwamba atatusamehea na atuondolee kila udhalimu.
Mm. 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 Mm.
Na hiyo ni ya kwamba maombi yetu yatasikika mbinguni na Mungu atalete jawabu.
Mm. Mm.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Kwa hivyo dawa ya maombi ili yasikilizwe ni kutubu, ni kutubu.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kutubu.
Eh.
Ndio anaambia wana wa Israeli, mimi nina uwezo wa kuwaokoa. I have the power kuwa deliver hata kutoka katika mkono wa Farao, kwa sababu I believe this is the time walikuwa wamefinyika, walikuwa katika hali ngumu, lakini Mungu anawaambia ya kwamba maovu yenu yamenitenganisha mimi na nyinyi, lakini mkiungama dhambi zenu nitasikia na nitawaokoa, nitawajibu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo confession is very much important as we approach the throne of grace.
So, kwa hivyo mtumishi wa Mungu, samahani kukukatiza.
Yeah.
Kuna yule anaweza akauliza kwamba kuna maombi ambayo Mungu anayakataa.
Yes.
Wakati umesema kwamba confession is very important, si ndivyo? Kutubu. Sasa itakuwaje mtu ambaye tuseme ni mtenda dhambi? Kwa sababu huyu mtenda dhambi inafaa naye akiomba pia Mungu akapata kumsikia na kufanya nini? Kumtengenezea njia. Inakuwaje kwamba kuna maombi ambayo yanakataliwa? Je, huwa yanaenda kwa njia ipi? Mtu huyo ameanza kwanza na vitu vingine kabla ya kutubu, ama aanze na kutubu kwanza, ama inakuwaje kufikia kiwango kama hicho?
Kwanza kwa yule mtu hajaokoka, Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu na ni chukizo.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Kwa hivyo wewe ili uitane, ili uombe Mungu akusikie, hatua ya kwanza ni kutubu dhambi zako.
Mm. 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 Uanze na kutubu.
Uanze na kutubu.
Mm.
Na nafikiri hii aspect ya toba ni kwa watu wote.
Mm.
Tumesema kwa wale wameokoka, anza kwa ku adore God, kumpa utukufu.
Mm.
Then the next step, anza kuconfess.
Ndio.
Anza kuconfess. Sasa kwa yule mtu hajaokoka, unajua kwanza lazima udevelop uhusiano ndio ili uweze kumapproach.
Mm. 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 Ndio.
Lazima kuwe na mahusiano, uhusiano, relationship, na inaanzia pale katika wokovu.
Mm. Mm.
Ndio ili unapofanya ndua zako na maombi yako ziweze kupenya.
Mm.
Lakini maombi ya mwenye haki Mungu hayasikii.
Mm.
Lazima utubu, lazima ukubali Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ndio sasa uweze kuingia katika levels.
Mm.
Unajua katika maombi, ndugu yangu kasisi, we are in different levels.
Mm. Ndio.
Yeah, na ni vizuri watu waelewe hivyo. Wakati mwingine tutakuja kufundisha mambo ya the levels ambazo tuko katika when it comes to uhusiano.
Mm. Ndio.
Yeah. Kwa hivyo ninapozidi kusema ya kwamba ni vizuri kutubu dhambi zetu, maana dhambi zita block Mungu asisikie maombi yetu, lakini yeye ametuambia kwamba ni mwaminifu na uhaki, tukiungama dhambi zetu atatusamehea na atatukubali.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kingine wakati umeuliza hiyo swali nimekumbuka pia, kuna maombi ingine Mungu asikii, kuna maombi ingine ya kujipiga kifua.
Mm.
Ni vile sikumbuki scripture, hawa watu wawili walienda kuomba.
Mm. Ehe.
Farisayo walienda mbele za Mungu kuomba.
Na mtoza ushuru. Mm.
Nafikiri iko katika the Gospels.
Mm.
Na yule ambaye ni mtosha ushuru alinyenyekea, akasema, Mungu, mimi ni mwenye dhambi unirehemu.
Eh.
Si unakumbuka?
Mm. Eh.
Akasema, mimi ni mwenye dhambi unirehemu, hata sistahili.
Eh. Hata sistahili kutazama mbinguni.
Unaona, that is the kind of prayer we are talking about.
Mm.
Unaingia mbele za Mungu kwa kujiona wewe ni mwenye dhambi, umemkosea, haustahili kusimama mbele yake.
Mm. Mm.
Na Mungu, Yesu akasema namna gani?
Mm.
Hii ombi ndio nimekubali.
Mm.
Lakini yule Farisayo, Pharisees, mtu mwingine alisema Pharisees inamaanisha they see far.
Ah. Mm. Mm.
These people, ndio sababu wanaitwa Mafarisayo. So they see far but they don't see far according to my understanding, kwa sababu they are spiritually blind.
Fasi. Mm. Mm.
Sasa huyu Farisi alipoenda mbele za Mungu, si unaona alianza kujisifu, si ni kweli?
Mm. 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 Mm.
Akasema mimi natoa fungu la kumi, mimi ninaombanga sijui mara ngapi, mimi sio kama umeongea point.
Ehe. Sio kama huyu mwingine.
Akasema mimi sio kama huyu.
Mimi sio kama
You can imagine that kind of prayer, na umesimama before God, unaanza kusema mimi sio kama huyu.
eh. Mm. Mm.
Sasa wewe si uko mbele za Mungu ili ukubalike?
Mm.
Why are you comparing yourself with somebody else?
Mm. Mm.
Sasa huyu Farisayo anaanza kusema mimi sio kama huyu, mimi nafanyanga, natoanga, nafanyanga hivi.
Mm. Mm.
Maombi yake yalikataliwa mbele za Mungu kwa sababu instead of humbling himself na kuanza kunyenyekea, alianza kujicompare na kuanza kujijustify, kujionyesha yeye ni hatendi dhambi, ni mtakatifu, ni mtu yuko namna hii.
Mm. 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 Nitakusomea pale katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ule wa 18 kuanzia mstari ule wa 9.
Yes, ndio.
Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote.
We.
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Amina, amina. Unaona hiyo ombi linanifanya nitetemeke mbele za Mungu.
Mm.
Watu wawili walienda hekaluni kusali.
Mm. Kusali hekaluni.
Mfarisayo na mtosha ushuru.
Mm. Na mtoza ushuru.
Na unasikia the kind of prayer yule Farisayo alianza kusema vile kujijustify, kujifanya yeye ni haki, yeye ni mzuri.
Mm. Farisayo. Mm. Mm. Justification. Mm. Eh. Kwa hivyo ni lazima tu Mungu akubali yale anataka
Kwa sababu mi natoanga, si anasema natoanga fungu la kumi, mali yangu yote, yani anafanya mambo mazuri.
kwa mali yake yote. Kwa, eh.
Unajua kuna neno nasema kwamba utakatifu wetu mbele za Mungu ni kama matambara.
Mm. Mm. Mm.
Ni kama matambara.
Filthy rags.
Yes, fill the rags.
Mm.
Haifai kabisa.
Mm.
But now I thank God kwa sababu ya huyu the tax collector ambaye alinyenyekea, hata anasema hastahili hata kuinua macho yake juu mbinguni.
Mm. Mm. Ah, ah. Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Akajipiga kifua akasema, kwanza alianza kusema kwamba Mungu uniwie radhi, Mungu unisamehe.
Mm. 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 Mm.
Daudi anasema kwamba dhabihu ya Mungu ni moyo uliovunjika, na dhabihu ya aina hiyo Mungu hata ikataa.
Mm. Ehe. Mm. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Hiyo dhabihu inakubalika, na ndio unaona sasa maombi ya huyu tax collector ilikubalika because imejawa na humility, Imejawa na kunyenyekea, imejawa na hali anajiona hafai, hastahili.
Mm. Ndio.
Na Mungu atusaidie msikilizaji wangu.
Amen.
Unajua, najua nazungumza, kuna watu, kuna swali pia ilikuwa limeulizwa wakati mwingine kuhusu maombi. Urefu wa maombi. Kuna watu wanafikiria ni kama maombi marefu nitasikika, maombi ya kupiga mabati. Unajua kuna watu wengine
Ama akienda kufunga siku 40.
40, kama vile huyu anasema kwa mimi nafunganga, nafunga sana.
Huwa nafunga. Yeah.
So hizo ni justification za kimwanadamu, lakini Mungu anachunguza moyo. How is your heart wakati una approach Mungu? Moyo wako je, umejawa na kunyenyekea, umejawa na kuvunjika, umejawa na kuconfess? Let me tell you my friend, ukitaka ubreak through katika your prayer life, jifunze kuvunjika na kunyenyekea na kuconfess your sins. Na ukifanya hivyo, narudia tena, our God is faithful and justice.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Atatusamehea. Yeye sio kama mwanadamu kasisi. Unajua wanadamu wanaweza kutuhukumu, wanaweza kutujudge, but God watches, anaangalianga mioyo yetu, na yeye ni mwaminifu na wa haki.
Amen.
Maybe jambo lingine ningeweza kuongea ni kuhusu A tumesema ni adoration, na C confession, and then T is thanksgiving.
Confession, confession, alafu inabaki T.
Ni maombi ya shukurani, ya shukurani, shukurani, thanksgiving.
Yeah.
It is expressing your appreciation to God. You thank God for several of the specific things he has done for you personally. Unamshukuru Mungu kwa yale mambo ambayo amekutendea. Najua Mungu ametenda mambo mengi katika maisha yako, hata kukupatia uhai, si ni kweli? Si huyo ni Mungu? Si unajua kuna watu mlianza na wao safari hii, but today they are not there.
Ndio.
Kuna watu saa hizi they cannot lift up their hands to worship God. Si ni kweli? Kuna wengine waweza wakapumua wako kwa machini, sio kwa sababu ni wabaya, but matukio katika maisha yametokea kwao.
Ndio.
So the best thing now ni kumshukuru Mungu, kuwa na thanksgiving kind of prayer. Na tunaambiwa katika Wafilipi 4, Wafilipi 4:6-7, na Wathesalonike 5:18. Si utasomea gani kati ya hizo mbili? Unaweza soma moja ya Wafilipi 4:6-7.
Wafilipi 4, tuangalie 6 pamoja na 7. Tufungue katika kitabu barua ile ya Paulo kwa Wafilipi.
Yeah.
Wafilipi wanapakana na Waefeso, natumai, ama Wagalatia, Waefeso.
Ehe. Yeah.
Fikiri kuna Wafilipi wako karibu ama ni Wathesalonike. Umesema Wathesalonike?
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:18.
Haya, tuangalie, utasoma zote.
Ya umepata gani? Okay.
Wafilipi 4, 6 na 7, neno linasema hivyo.
6, 7. Ya na 7.
Acha tuangalie upande wa muda. Nafikiri tutachukua break alafu turejee, kwa sababu huenda tukatizwe na itakuwa vyema. Tutachukua break kidogo alafu tukirejea tutasoma kitabu hicho.
Sawa. Asante. Asante.